Tuongozwe na madhabahu. Aliye madhabahuni tukisema tuabudu, tuabudu. Akisema tuimbe, tuimbe. Akisema tupige makofi, tupige makofi. Bwana asifiwe sana. Ibada ya leo ni ibada ya kutiwa nguvu. Ibada ya leo ni ibada ya kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya kutiwa nguvu imani.
Amen.
Ni ibada ya kutiwa nguvu ufahamu.
Amen.
Ni ibada ya kutiwa nguvu nia.
Amen.
Ni ibada ya kutiwa nguvu maazimio yako. Ni ibada ya kutiwa nguvu kwenye malengo. Ni ibada ya kutiwa nguvu juu ya maisha yako. Kwa hiyo ni ibada ya kipekee sana. Na nasikitika kwa yule ambaye hayupo na leo hatuirushi live. Nitamani ingekuwa live kila mtu akatiwa nguvu anayetufuatilia, lakini ni ibada ya kutiwa nguvu. Na kwa kuwa ni Mungu ameamua kututia nguvu, haihitaji mimi wala wewe, inamhitaji Mungu aliyeamua kutia nguvu watu. Haitegemei mimi au wewe. Naomba ukae. Viongozi wa sifa hapa praise wanapozidisha madorido, wengine wamegeuka kuwa watazamaji, hawaabudu kabisa. Lakini mtu mmoja ananibariki sana, simtoe. Yeye akiona step zao wamemchanganya, anaanzisha za kwake ili na yeye aabudu. Bwana asifiwe sana. Simtoe, yeye hataki kufuata za kwao, akaona zinamchanganya tena anageukia kivyake, na yeye anaabudu kivyake. Yaani safi. Ili kama unawatazama wenzako wamefanya mazoezi, huwezi kwenda nao. Anaanzisha za kwake ili na mimi nifanye ibada. Kwa hiyo uwe na akili, hakikisha sio mtazamaji wa waimbishaji, uabudu. Ibada ya leo ni ya kutiwa nguvu. Na ninashangaa Mungu alisema na mimi neno hili nikiwa kwenye train. Nikawa najiuliza ni kwa namna gani, lakini Mungu ndiye anayejua. Na kwa sababu ni Mungu aliyeniambia, Mungu anakwenda kukutia nguvu. Na kutiwa nguvu kutaonekana kwako mwenyewe, utatambua kuna nguvu imeingia ndani yangu. Utasikia badiliko kutoka moyoni. Yale uliyoyaona magumu kwako utayaona rahisi. Yale uliyoyatazama kama tishio utayadharau. Yale uliyoyatazama moyo ukaogopa utayacheka, kwa sababu ya kutiwa nguvu. Haleluya. Ninaomba tutafungua kwa pamoja kitabu cha Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameamua kututia nguvu. Kutiwa nguvu huku ninapokusema sio kukupa moyo. Yaani unashangaa nguvu zinaingia ndani, halafu unapata uwezo wa kufanya usioweza kufanya. Ni kule kwa Samsoni ambaye kwa kawaida asingeweza kunyanyua tani moja mkononi mwake au kilo 200 mkononi mwake, lakini alipotiwa nguvu alinyanyua. Kuna geti moja tulikuwa tunalipigia hesabu, alilinyanyua ni zaidi ya tani 5. Bwana asifiwe. Lakini yeye anasema alilinyanyua kama Baada ya kutiwa nguvu ilipoingia ndani yake. Sasa ndicho ninachokisema na ndicho Mungu anaenda kukufanya. Na tendo hili litatokea wakati ninazungumza maneno haya nayoenda kuyazungumza. Wakati neno la Mungu hili nalisema, kuna watu wataona wanatiwa nguvu. Na atakayetiwa nguvu, wewe ruhusu nguvu ile kufanya inavyotaka yenyewe. Usijizuie, usiwe na hekima za kwako. Haleluya. Isome Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na nafikiri nisome mstari wa 5 mpaka wa 7. Samueli sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7, Biblia inasema, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Hapo ishara hizi zitakapokutukia, basi fanya kama uonavyo unavyotaka. Tenda sasa. Unaweza ukaandika hivi: uweza wa Roho Mtakatifu katika kubadilisha utu wa mtu na kusababisha matokeo asiyoweza kusababisha mtu katika maisha yake. Uweza wa Roho Mtakatifu unavyoweza kubadilisha utu wa mtu. Nimetafuta maneno mazuri, neno kidogo lililokaribiana na kile ninachotaka kukifafanua, limetumika neno athari. Athari. Uweza wa Roho Mtakatifu unavyoweza kuathiri utu wa mtu, ubinadamu wa binadamu, asili ya binadamu, upeo wa binadamu, udhaifu wa binadamu. Ubinadamu una mipaka yake. Ubinadamu una mipaka yake. Hata kama ni baba au mama au mzazi, kuna wakati utasema hapa nimeishia hapa kwa mtoto wangu au kwa baba yangu. Ubinadamu unafika mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ubinadamu una upeo. Hata kama ni mume au mke, kunafika mahala hapa basi, upeo wa binadamu umetosha. Lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza ukageuzwa ubinadamu, ukavuka pale unapoishia, ukaenda usipoweza kufika, kwa uweza wa Roho Mtakatifu baada ya kutiwa nguvu. Haleluya, haleluya. Ubinadamu una ufahamu wake na una tafsiri zake za kibinadamu, na unapotazama jambo lolote kibinadamu utalitafsiri kibinadamu. Ukimwona mgonjwa Kwa akili zako za kibinadamu ukaambiwa ana ukimwi, ukaambiwa ana kansa, ukaambiwa na kisukari, ukaambiwa moyo umepanuka, umekuwa, umetoboka, kibinadamu unaweza kuhesabu miaka yake, lakini kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu ubinadamu huvuka ubinadamu. Badala ya kuona yale ambayo ubinadamu unatafsiri, unaweza ukaona kwa namna ulivyotiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Glory to God. Hallelujah. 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 Unaweza ukaona na kutafsiri tofauti na fahamu na elimu inavyoweza kutafsiri jambo kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Yes. Naona nguvu inaniingia. Naona uwezo wa Mungu unaniingia. Sauli ametafuta punda, amechoka, amekata tamaa, ameshindwa. Na punda kwa wenzetu lilikuwa ni kiumbe cha thamani kuliko mifugo wote. Sio kwa sababu ya kuliwa, ni kwa sababu ya kazi zao na gharama zao, wanazalisha kuliko wanavyotunzwa. Wanatumia matumizi kidogo kuliko wanavyozalisha. Wanastahimili mazingira. Sina haja ya kueleza sana huko. Na punda ulikuwa utajiri wa heshima katika Mashariki ya Kati, na ulikuwa usafiri mzuri. Sasa amewatafuta, amekata tamaa. Msaidizi wake, mtumwa wake, akamwambia, labda kama tungetafuta mwonaji ambaye yeye ametiwa nguvu na Roho Mtakatifu, hatazami tu atazamavyo mtu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huona zaidi ya waonavyo wanadamu. Tumwendee. Akasema tutaenda na nini bila chochote? Tumwendee, tutafute chochote tumpelekee. Wakaweka mchango pale, wakaenda. Alipofika, Mungu anamwambia, mtazamo wako wewe wa kibinadamu, unatafsiri kwa jinsi ambayo ubinadamu wako unaishia. Hujawahi kuona namna nyingine mpaka utiwe nguvu na Roho Mtakatifu. Wewe umeona utajiri wa baba yako, wewe umeona punda wa baba yako, wewe umewaza punda na maisha ya kitajiri na ya kifahari, lakini ukitiwa nguvu na Roho Mtakatifu utaona wewe ni mfalme wa Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Akili zako hazijatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Ukitiwa nguvu na Roho Mtakatifu, badala ya kujiona ni mfugaji maarufu wa punda na tajiri katika Yerusalemu, utaona wewe ni mfalme kwa kutiwa nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu leo atatia nguvu maisha yako upya. Akili yako ninaponena sasa hivi nasikia kuna watu watatu wametiwa nguvu. Napozungumza utaona unatiwa nguvu. Ni hii sio story, ni utendaji unaotendeka sasa hivi. Anasema utakutana na watu, kundi la manabii, utakapofika katika Gibea ya Mungu. Haleluya. Utakapofika katika Gibea ya Mungu, utakutana na manabii wametiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Wanatabiri, wananena mambo ambayo hawezi binadamu kuyanena, wanatamka vitu ambavyo akili haiwezi kukubali uyatamke, kwa sababu wametiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Na wewe Utaathirika ubinadamu wako, asili yako itabadilishwa kuwa mtu wa aina nyingine, na utaona tofauti na unavyoona siku zote, na utahisi tofauti na unavyohisi siku zote, na fikira zako zitabadilika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ngoja nisome andiko lingine. Ngoja nisome andiko lingine. Ngoja nisome andiko lingine. Naomba nisome Zakaria sura ya 4. Haleluya. Wapendwa, mimi sio mtu wa ajabu sana kiasi kwamba natafutwa kila na watu wakubwa na wadogo, maskini na matajiri, lakini nilitiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Kiasi kwamba watu wananitafuta usiku na mchana, si kwa sababu yoyote. Oh, ni Roho Mtakatifu alinitia nguvu. Niliingiliwa na uwezo, nikawa mtu wa aina nyingine. Zakaria sura ya 4, tumefika wote. Naomba nisome mpaka mstari wa 14. Mstari wa kwanza. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nami wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Sina tamani nihubirije ili unielewe. Zerubabeli akaona maono ya kuzungumza na roho na malaika. Mara ya kwanza.
Malaika alipozungumza naye, mambo ya kwanza yaliyoingia moyoni mwake, akapokea shauku, kiu, hamu kubwa isiyozuilika, asiyoweza kujizuia nayo, ambayo hawezi kujikontrol nayo. Hamu hiyo ilikuwa ya nini? Akatamani kuujenga upya Yerusalemu. Sikilize. Na akatamani kulijenga upya hekalu la Yerusalemu. Ile shauku ikamwingia ndani yake kiasi kwamba maisha yake, uhai wake, furaha ya kupumua kwake ni kuona hayo mambo mawili yanatendeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kuna vitu huwa vikiingia moyoni huwezi kulala, huwezi kutulia. Kwa hiyo alipoanza kujenga Yerusalemu, akapanga watu, wengine wanajenga ukuta wa Yerusalemu, wengine wanajenga hekalu. Kukatokea maadui kwake kama watatu. Sikiliza vizuri. Hamu ni kubwa, shauku ni kubwa, anaamka, anazungumza, siku moja hekalu litakuwepo na mimi nitasimama katika madhabahu, nitawaambia watu, njoni mbele za Bwana tumwabudu, njoni mbele za Bwana, na lile wingu lililotembea na Musa baba yetu na baba zetu katika jangwa litaonekana katika nyumba ya Mungu, na ule utukufu wa Mungu watu wote watauona. Anayaona hayo, anayatamani, akisoma matendo makuu ya Mungu yaliyodhihirika wakati wa nyumba ilipojengwa ya Sulemani na ule utukufu wa Bwana, anaona na mimi nitakwenda kuona. Moyo wake unatamani, oh, utukufu wa Bwana uonekane tena kwa Israeli. Haleluya, haleluya. Anasema njoni tuijenge nyumba ya Bwana. Watu wakaitikia kwa uchache sana, watu wakaitikia kwa uchache sana. Elewa, hebu sikiliza ili uelewe maneno haya. Nyumba iliyoijenga Suleiman ilichangiwa kwanza ufalme wa Daudi. Daudi katika ufalme wake wote ameishi kwa kuchangisha, tena sio anachangisha taifa moja, anachangisha mataifa zaidi ya 7 kuichangia nyumba ya Israeli ijengwe ile nyumba. Dhahabu zina miti inatoka Lebanon, natoka kwa malkia wa Kushi, malkia wa Sheba. Miaka yote ambayo amechangisha, na Sulemani akachangisha. Sasa yeye watu ni wachache, wengine wako utumwani, wametoka huko hawajajijenga kiuchumi, lakini anaanza moyoni mwake, anasikia, anaona siku moja tutafanya ibada, nyumba ya Mungu itasimama na utukufu wa Bwana utashuka na Bwana ataonekana na manabii watainuliwa, watatabiri tena juu ya taifa la Mungu ya kwamba litakuwa taifa teule, halitakuwa watumwa tena. Anayaona kwenye moyo wake, lakini sasa ameitisha ili nyumba ijengwe, lakini tatizo limeanza. Tatizo la kwanza, Waajemi. Andika vizuri hapo kama unafanya. Tatizo la kwanza, Waajemi. Mfalme wa Uajemi ambaye ndio anatawala dunia anawapinga kujenga ile nyumba. Na kwa nini anawapinga? Anasema yafuatayo: kama nyumba ya Israeli itajengwa lile hekalu ambalo Mungu wa Israeli ataabudiwa, taifa hili litakuwa na nguvu tena, halitashambuliwa tena, hatutawateka tena, hatutawadhuru tena, kwani Mungu wao akiabudiwa hujitukuza na kuwapigania kama alivyowapigania kwenye mikono ya Misri, kama alivyowapigania kwenye mikono ya Nebukadneza kule Babeli, kama alivyowapigania kwa Ahasuero. Ili tukiwaachia nyumba ile ijengwe na ibada ifanyike na Wa kwanza ni Wajemi, anakataa. Wa pili anayekataa, budget, uchumi wake. Muda wangu haunitoshi kukueleza haya, ningekusomea andiko moja moja. Budget, uchumi wake hautoshi, uchumi ni mdogo. Akipiga hesabu jengo lilivyo na gharama zake, anasema zinahitajika tani karibu 180 za dhahabu kwa ajili ya kuipamba, tani 180 kwa ajili ya kuipamba madhabahu, na hakuna dhahabu. Hakuna dhahabu. Inahitajika miti kutoka Lebanon. Hapa Israeli haipo, nani ataileta? Na yeye Sulemani alipata kwa sababu yeye alikuwa ameoa kila mfalme, amemwolea binti yake. Biblia inasema akawa na wake 1000 kwa sababu ya mahusiano yake ya wafalme, mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo hilo linampinga, anasema itawezekanaje? Hata Waajemi wanamwambia hutaweza wewe kuijenga ile nyumba kwa sababu moja, wewe kimataifa hauko vizuri kwenye mahusiano kimataifa, hautajenga. Kwa hiyo anashambuliwa na mambo haya. Taifa la Uajemi linampinga, bajeti linampinga. Jambo la tatu, uchache wa watu waliomwitikia, kwa sababu hata katikati ya Wayahudi wengi walimpinga ndani. Kwa hiyo unaweza ukaandika hivi: maadui wa nje, maadui wa ndani yake mwenyewe. Na maadui wa ndani yake mwenyewe walikuwa aina mbili, ndio wenye nguvu kuliko kwamba yeye mwenyewe hali yake halisi anajiona mimi sina ushawishi kimataifa, anajiona mimi sina fedha kama alivyokusanya Sulemani na Daudi. Ninawezaje kuijenga hii? Lakini liko taifa lenye nguvu duniani linanizuia. Wakati ninapotaka kujenga linainuka, linaleta mashambulizi, tunaahirisha ujenzi, tunavuruga. Na watu wengi wanaposikia kwamba mnashambuliwa kwa sababu mnaijenga ile nyumba, wanavunjika moyo, wanajiunga na kundi la Wayahudi ambao wanashauri tusiendelee kujenga kwa sababu tuna kwanza maadui wa ndani. Sasa wakati Zakaria anatabiri haya, Zerubabeli alikuwa amevunjika moyo. Ilikuwa mwaka 520 kabla ya Kristo, miaka 520 kabla ya Kristo, amevunjika moyo, anawaza nifanye nini? Mbona watu wanaoniunga mkono ni wachache? Mimi mwenyewe sina marafiki kimataifa wa kusapoti kama wewe unavyojiona ya kwamba hakuna mtu anayeyaona maono yangu akayakubali kwamba nataka nifanye nini, nataka nitendeje. Hakuna mtu anayesapoti maono yangu na shauku yangu iliyo moyoni mwangu, lakini ninapoangalia moyoni mwangu ninauona utukufu mkubwa kama nitayafanya haya. Ndipo Bwana akamtokea akamwonyesha. Cha kwanza akamwonyesha mstari wa pili, ukiusoma mstari wa pili akaonyeshwa kinara kirefu cha dhahabu tupu. Mstari wa pili umeandika hivi, kina dhahabu tupu. Maana yake nini? Kina dhahabu tupu, hakijachanganywa na chuma. Huo mnara haujajengwa na kitu chochote, kimejengwa kwa dhahabu tupu kutoka chini mpaka juu. Tafsiri yake anaambiwa ya kwamba oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Tafsiri yake ni hii kwamba utukufu wa Bwana hauchangiwi na chochote, na uweza wa Mungu hauhitaji msaada Sikiliza, sikiliza. Nisikie. Oh, yeah. Roho wa Bwana anaachilia nguvu kwa ajili yako, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Akauliza, na hii mizeituni miwili ni nini? Akamwambia, ni hawa watu wawili wasimamao karibu na Bwana Mungu wa dunia yote, ambao ni Zerubabeli na Joshua, ambao hata wasipoungwa mkono huu mnara wa dhahabu ambao ni Yesu mwenyewe atatoa nguvu, atatoa mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, atakaa juu yao na wao watatiwa nguvu, watayatenda yote watakayo. Oisha marabosa woyangaba, Roho wa Bwana anakwenda kukutia nguvu kuyatimiza yote unayoyatamani katika moyo wako, unayoyatamani katika maisha yako, ule utukufu ambao wewe umeingia moyoni wako. Haleluya, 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 haleluya. Ni mashaka. Anamwambia wewe Zerubabeli, usifadhaike, usihuzunike. Haihitaji watu wa kuunge moyo, wakutie nguvu, haihitaji watu wa kuchangie. Sikiliza, hata usipopata usaidizi, iko nguvu kutoka juu inashuka ndani yako, itakupeleka kwenye utukufu wako, itakupeleka kwenye furaha yako, itakupeleka kwenye neema ambayo wanasha waliokuvunja moyo watashangaa, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Na huyu Uajemi unayemwona kuwa ni mlima mkubwa, wa Roho wa Bwana sio mlima mkubwa. Aya sarabosha shika. Hakuna jambo utakaloliona bado lina nguvu na vitisho kwako, kwa sababu Roho wa Bwana ameachiliwa kuache juu yako ili akutie nguvu. Hautaona jambo linalosimama mbele yako kana kwamba ni mlima mkubwa. Anasema kwa Roho wa Bwana, huo mlima mkubwa utakuwa tambarare. Asubuhi ya leo Bwana anakwenda kuyashusha kwa nguvu inayoingia ndani yako, kwa Roho anaingia ndani yako, kwa uwezo unaoingia ndani yako. Roho wa Bwana anakwenda kushuka ndani yako kwa neno hili unalolisikia, kwa neno hili unalolisikia. Alipoyaona yale maono, Zerubabeli akainuka akiwa ametiwa nguvu, akamwendea kuhani mkuu Joshua, akamwambia, Bwana amenitokea, sitegemei watu tena, sitegemei mataifa tena, sitegemei mahusiano ya kimataifa, bali uko mnara wa dhahabu ambao ni utukufu wa Bwana. Utaachilia nguvu juu yangu, utaachilia neema juu yangu, nitasimama na wewe, na mimi nitatenda yote Bwana aliyoyakusudia, wala hata kuwepo mlima mkubwa utakaosimama juu yangu. Haleluya! Sikia, sikia, kukosa elimu kwako, huo mlima utakuwa tambarare, huo mlima utakuwa tambarare, huo mlima utakuwa tambarare. Kukosa kazi kwako, huo mlima utakuwa tambarare. Kukosa mtaji kwako, huo mlima utakuwa tambarare. Wa Roho wa Bwana, ruhusu kama alivyoambiwa Sauli, ukikutana na watu wa Mungu wanaotabiri kama ninavyotabiri asubuhi ya leo, ruhusu Roho ya Mungu ibadilishe asili yako, ibadilishe ubinadamu wako, ibadilishe utu wako, upokee utu mpya uliofanywa kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Simama asubuhi ya leo. Oh, Roho Mtakatifu akakutie nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu akakutia nguvu. Wewe usipime uwezo wako. Uko mnara unaonekana umepanda juu, na juu ya ule mnara kuna tenki Kubwa la mafuta yanayoleta ili utoe mwanga, yanayokuja kwako ili uwe taa iwakayo, taa itoayo nuru, taa itoayo nguvu, taa inayomulika, taa iondoayo giza, taa inayoleta matumaini, taa inayoleta ushindi, taa wewe, Roho wa Bwana anakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, Bwana amenitokea, Bwana amenitokea nikiwa kwenye treni. Bwana akasema, Bwana, watu hawa sio kwa nguvu zao, bali ni kwa Roho wa Bwana atakuja juu yao. Na mimi jioni, asubuhi ya leo, ninatamka Roho wa Bwana na aje juu yako sasa. Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Bwana yaguse maisha ya watu hawa, yaguse kwa kiti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Oh, oguse na Roho wa Bwana, oguse Elina Mesha Landa Lipa Rekalipokoka Reposha Leloika Ralohimese Ramosha Ralamamose Lekorina Ra Lemoshaka, oguse na Roho wa Bwana, oguse na kiti. Oh, pokea nguvu inayokupeleka kwenye utukufu wa Mungu unaoutamani, utukufu mkubwa unaoutamani katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu unaoutamani, pokea, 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 pokea. Yes, naona Roho wa Bwana anatia nguvu watu, naona Roho wa Mungu anatia nguvu watu, watu wanatiwa nguvu na Roho wa Mungu, wanatiwa nguvu na Roho wa Mungu. Pokea, pokea nguvu, pokea kutiwa nguvu, pokea, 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 pokea. Oh, Roho wa Bwana anatia nguvu maisha ya watu. Ndipo sa renda kapa rekamelelesi rekalababose rendalebababasha rendalababelabaka rendarabashaka raba. Oh, watu wanapokea nguvu, wanatiwa nguvu, wanatiwa nguvu, watu wanatiwa nguvu, wanatiwa nguvu, wanatiwa nguvu, wanatiwa nguvu. Roho wa Bwana katika jina la Yesu, kwa jina la pokea, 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 pokea katika jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa, kila mlima uliokuwa mkubwa kwako, Roho wa Mungu ukashusha, Roho kausambaratisha. Tiwe nguvu na neema ya Mungu katika jina la Yesu.